Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, tukiendelea na kitabu cha An-Nusus Sariha fi al-Aqidati As-Sahiha. Baada ya kusikia darsa ya Bulughul Maram tukielezwa masala ya idhni na tukiambiwa kuhusu binti kuozwa na walii wingi. Mtu anaweza akauliza, kwani mawalii ni wangapi? Mawalii wanaweza wakawa ni wingi. Walii wa asli ni baba, lakini baba akifa, wilaya au usimamizi unagura kwa ndugu. Pengine binti ana ndugu wingi, kwa hiyo wote wanakuwa ni wali. Mmoja akimwozesha atakuwa ameolewa, na mwingine akaenda akamwozesha mwingine, watatu pia akamwozesha mtu mwingine, wote wana ruhusa ya kuozesha, ila yule aliyotangulia kuozesha ndio itakuwa nikaha imesihi. Wa pili na watatu watakuwa wamemwozesha binti ambaye tayari ashaolewa na mtu mwingine. Kwa hiyo inawezekana mtu mmoja au binti mmoja akawa na walii wawili au watatu au wengi. Tukija katika kitabu cha An-Nususu Sariha, tukieleza mlango wa fi'lul khairat, kufanya khairat, na kuonesha kuwa mlango wa khairi ni mpana sana na si lazima kuwa kitu hakikufanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam basi iwe sisi hatuwezi kukifanya, wala haimaanishi kuwa sisi tuwajua kheri zaidi kuliko wao. An Anas radhiyallahu anhu qala kuntu jalisan ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi halaqa, anasema nilikuwa nimekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika halaka. Halaka ni mzunguko wa watu, watu wakiwa wamekaa round kwa ajili ya kusoma au wamekusanyika kwa ajili ya kusoma, inaitwa halaka. Wa rajulun qa'imun yusalli, na huku kando kuna mtu amesimama akiswali. Falamma rakaa, yule mtu aliporukuu, wasajada, na akasujudu, tashahada wadaa, akaleta tashahud akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, wadaa, kisha akaomba dua. Faqala, akasema fi duaihi, Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd. Umeomba dua hii akisema Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd, na kuomba kwa kuwa wewe ndio mwenye sifa njema zote. La ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa yeye, illa wewe. Badia samawati wal ard, muumba wa mbingu na ardhi. Ya dhal jalali wal ikram, ewe mwenye utisho na utukufu. Ya hayyu ya qayyum, ewe aliyoko hai na anayesimama kwa dhati yake. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam laqad daa bismillahi al-a'zam, akasema yule mtu amemuomba Mwenyezi Mungu kwa jina lake tukufu, alladhi idha du'iya bihi ajab, ambayo akiombwa kwa hiyo dua, kwa hiyo jina, basi hujibu Mwenyezi Mungu hiyo dua. Wa idha suila bihi a'ta, na akiombwa kwa hilo jina basi hukupa. Rawahu Abu Dauda wan-Nasa'i wal-Hakim wa qala sahihun ala sharti Muslim. Ushahidi katika hadithi hii ni kwamba huyu sahaba hakufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aombe dua kama hii katika sijida yake, na Ni kitu ambacho mtume mwenyewe hakufanya, lakini yeye mwenyewe akaona ni kheri na akaona afanye, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsifu. Warawa Malik fi al-Muwatta min tariqi as-Sanabihi annahu sami'a Aba Bakr radiyallahu anhu yaqra'u fi thalithati al-maghribi qawluhu ta'ala rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Anasema amemsikia Saidina Abubakar akisoma katika rakaa ya tatu ya Maghrib neno lake Mwenyezi Mungu, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Na sote twajua si sunna kusoma aya yoyote au sura yoyote katika raka ya tatu ya Maghrib. Katika raka ya kwanza na ya pili peke yake ndio utasoma suratul Fatiha na aya katika Qur'ani au sura katika Qur'ani. Lakini raka ya tatu hakuna sunna ya kusoma aya yoyote wala sura yoyote. Lakini huyu anasema nimemsikia Saidina Abubakar akisoma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, al-aya mpaka mwisho ya aya. Wa hadha al-amalu lam yu'thar fi'luhu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na amali hii aliyoifanya Saidina Abubakar hakupokewa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya. Warawa al-Bukhari wa Malik fi al-Muwatta, amepokea Imamu Bukhari na al-Imamu Malik katika kitabu chake Muwatta wa Imamu Malik, an Abdurrahman ibn Abd al-Qadir annahu qala kharajtu ma'a Umar ibn al-Khattab, nimetoka pamoja na Saidina Umar radhiyallahu anhu lailatan, usiku mmoja, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, ila almasjid, tukaenda msikitini. Fa idha an-nasu awza', akasema mara ni tumeona watu wamegawanyika, mutafarriquna, tena wako kando kando, yani watu wamegawanyika ndani ya msikiti. Yusalli ar-rajulu li nafsihi, mtu anasali peke yake. Wa yusalli ar-rajulu bi salatihi ar-rahtu, na kuna watu wanaswali pote, wanasali peke yao. Kundi hili linaswali peke yake, wengine wameswali peke yao moja moja. Faqala Umar, Saidna Umar akasema, inni ara law jama'tu haulai ala qari'in wahid, mimi naona ningewakusanya hawa watu nyuma ya msomaji mmoja wa Qur'ani, lakana amthal, ingekuwa ni bora zaidi na yapendeza zaidi. Yani mimi nikikusanya hawa watu badala ya kuswali peke yao, ama kundi hili linaswali peke yake na mtu anakuja anaswali peke yake, naona bora ni wakusanye nyuma ya imamu mmoja. Thumma azama, kisha akaazimia afanye hilo. Fajamaahum ala Ubay ibn Ka'b, akawakusanya wakaswalishwa na huyu sahaba Ubay ibn Ka'b. Thumma kharajtu ma'ahu laylatan ukhra, akasema kisha tukatoka usiku mwingine pia kuja kuangalia msikiti. Wannasu yusalluna bisalati qari'ihim, na watu wakiswali kwa swala ya yule msomaji wao ambayo ni Ubay ibn Ka'b. Qala Umar, Sayyidina Umar akasema, ni'matil bid'atu hadhihi, akasema uzuri wa kuzusha basi ni huu. Yani hii tulioifanya ambayo haikufanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni uzuri wa kuzusha, yani kitu ambacho tumekizua ambacho ni kizuri ni hiki. Wallati yanamuna anha afdalu min allati yaqumun, na ile swala ambayo wao watalala kisha waamke waswali ni bora kuliko hii ambayo wanaiswali kabla hawajalala. Yuridu akhir al-layl, akikusudia ile swala ya akhirul layl ni bora zaidi kuliko awwalul layl, mwanzo wa usiku. Wa fil musannafi, na pia imepokewa katika musannaf ya Abdurrazzaq An Arfajata anna Aliyan karrama Allahu wajhahu kana ya'muru an-nasa bilqiyami fi shahri Ramadan. Vile vile imepokewa katika musannaf ya Abdurrazzaq kwamba Sayyidina Ali karrama Allahu wajha alikuwa akiamrisha watu wasimame katika mwezi wa Ramadhan, wayaj'alu lirrajuli imaman, na akimfanya mtu mwanamume akawa ni imamu kwa wanaume. Wa amarani fa ammamtu nisa, na akaniamrisha mimi niende nikawaswalishe wanawake. Wa akhraja Sa'id ibn Mansur fi sunanihi an Urwata anna Umara radhiyallahu anhu jama'a an-nasa ala Ubay ibn Ka'b. Na hadithi hii pia inasema kwa Sayyidina Umar amewakusanya watu kuwakusalishwa na Ubay ibn Ka'b, fakana yusalli birrijal, na alikuwa akiwasalisha wanaume. Wa kana Tamiman ad-Dari, alikuwa huyu Tamimu ad-Dari yusalli bin-nisa, akiwasalisha wanawake. Wa ifradu an-nisa, kuwaswalisha wanawake peke yao, lam yaf'aluhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakufanya. Mtume hakuwakusanya wanawake peke yao wasalishwe tarawehe, lakini hawa ni masahaba na wakaona jambo kama hili ni kheri, kwa nini wanawake nao pia wasiweze kuswali sala kama hii ya qiyamul layl? Na wakamuhusisha imamu awe ni mwenye kuwasalisha wanawake. Wa fi sahihaini kana Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yudhakkiru fi kulli khamis, na katika Sahih Bukhari na Muslim kwamba al-Imam Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yudhakkiru fi kulli khamis, alikuwa akiwakumbusha watu kila siku ya Alhamisi. Yani alikuwa na darsa kila siku ya Alhamisi akiwatolea watu mawaidha na akiwakumbusha watu kila siku ya Alhamisi. Faqala lahu rajulun, mtu akamwambia, ya Aba Abdurrahman, lawadidtu annaka dhakartana kulla yawmin, mimi natamani wewe ungetufanyia darsa kila siku, isiwe Alhamisi peke yake. Kwa nini usifanye kila siku? Faqala ama innahu yamna'uni min dhalika anni akrahu an umillakum, akamwambia mimi inanizuia hilo ya kwamba mimi nachukia kuwachokesha, msije mkanichoka nikiwa nitafanya darsa kila siku. Kwa hiyo nikapendelea iwe ni Alhamisi mpaka Alhamisi. Wa inni atakhawalukum bilmau'idha, na mimi nawapa muda kwa mauidha. Atakhawal manake nawapa muda, leo nafanya, kesho sifanyi, kesho kutwa nafanya, baadaye sifanyi. Hiyo inaitwa takhawul. Kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatakhawaluna, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akitufanyia kwa kutofautisha, kwa kutupa muda, makhafata saama, kwa ajili ya kuogopa kuchoka, alaina, juu yetu sisi.